Habari mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu ambapo sasa hivi naenda kukufundisha namna ya kutengeneza lotion yetu ambayo tumejifunza kwenye darasa. Nianze kwa kusema ya kwamba kuna vitu ambavyo niliviandika pale, kuna maelekezo namna ya kuweka, tulisahau kuweka glycerin. Sawa? Kwa hiyo hapa sasa hivi tutafanya. Sasa mahitaji yetu kabla hatujaanza lazima tuwe na measuring cylinder. Hii ni kwa ajili ya kupimia viambato vyetu tunavyoenda kutengenezea lotion. Hii ni measuring cylinder ndefu, hii ni measuring cylinder fupi, lakini nitakorogea kwenye hii kwa sababu tunaenda kutengeneza lotion kidogo tu na ambayo tunataka tu iangalie kweli inafanya kazi au ni maneno tu. Baada ya hapo tumeshaona vitu ambavyo tutatumia kwa ajili ya kupimia, maana tunavimiminika tu, hatuna vitu vya kupima kwenye mzani. Tungekuwa tuna vitu vya kupima kwenye mzani tungetumia mzani, lakini kwa kuwa hatuna, tunatumia vipimo hivi vya kawaida vya kupima vimiminika kwa sababu vipimo vyetu viko kwenye vimiminika. Sasa tulisema cha kwanza tunapaswa kuwa na maji. Maji yetu ni haya hapa. Haya ni maji ambayo tunapaswa kuwa nayo. Pale kwenye maelezo nimekuandikia rose water, lakini hapa rose water imenishia. Unfortunately nilikuwa namtengenezea mtu, nisiseme unfortunately, ni fortunately. Nilikuwa natengeneza kumuelekeza pia mtu, tukatumia, ilikuwa nimebaki kidogo imeisha. Kwa hiyo tutatumia tu maji ya kawaida ambayo ni haya hapa, ila rose water ilikuwa ni nzuri kwa sababu pia ina faida nyingi kwenye nini, kwenye ngozi ya mtu. Kwa hiyo tuna maji hayo. Lakini kitu cha pili tuna mafuta ya aloe vera. I mean tuna mafuta ya mzeituni. Mimi natumia mafuta haya. Sasa sijui wewe utatumia mafuta gani. Lakini kitu kingine ambacho tunapaswa kuwa nacho ni aloe vera gel. Aloe vera gel nilionao mimi ni hii. Sijui wewe utatumia ya kampuni gani, lakini mimi nimetumia hii. Unaweza ukatumia aloe vera gel ya kutoka kwenye mmea halisi. Sasa mimi nimekosa kwa kweli mmea. Huku niliko mmea nimetafuta nimekosa. Kwa hiyo nikaamua kutumia hii. Kwa hiyo tutakuwa na hii aloe vera gel. Lakini kingine tutakuwa na glycerin. Samahani kwa kukuletea dumu kubwa sana la glycerin. Lakini hii ndio glycerin, tutamimina kidogo kwa kiwango tunacho kihitaji kuweza kufanya nini? Kutumia. Na kingine ambacho tutapaswa kuwa nacho, kwa siku ya leo ni essential nini? I mean tulisema tutaweka essential oil ya vanilla. Pia nimeangalia store essential oil ya vanilla sina, imeniishia, ila nina perfume ya Dove. Naiona hii ni perfume ya Dove kutoka Nuru's What Original kwa Nur pale Kariakoo. Kwa hiyo hii Dove ndo perfume ambayo unafanya nini? Tutatumia kwa siku ya leo. Basi mpaka hapo tuende darasani. Cha kwanza ambacho tunaanza nacho katika kuweka kwenye kipimo chetu ni maji. Kwa hiyo tutapima maji mililita 30. Sawa? Maji mililita 30. Maji yetu mililita 30 ndo hayo. Sasa utaona hii nani hii nilikuwa ninatumia kupima muda sio mrefu. Unaona kama kuna mafuta yalibaki, unapaswa kuosha itoke. Kwa hiyo maji yetu mililita 30 ndo hayo. Lakini najitahidi yasitoke yale mafuta. Yamebaki hayo. Nimemimina maji na nilizidisha maji ili kubakiza hiyo, kwa sababu bado ni mafuta, nilikuwa nafundishia mtu mwingine. Haya, baada ya kumimina maji hayo, utakachotakiwa kufanya ni kuweka glycerin. Glycerin yetu inahitajika kuwa mililita 2. Sasa kwenye mililita 2 kuipima, wapenzi, inapaswa uwe na vile vijiko vidogo vidogo vile vya kupimia nini?
Vya kupimia mils. Hapa nahangaika kufungua dumu. Kwa hiyo mimi hapa nitamimina kwa kukadiria. Nakadiria hizo mils 2 kwa sababu hivi vipimo nilivyo navyo hapa havifiki mils 2. Unaweza ukatumia hata nani hii syringe zile za hospitali kwa kupata hizi mils ndogo ndogo. Syringe zile zina mils 2, 3, 4, 5. Kwa hapa nitakadiria kijiko kizima hiki kikijaa kina mils 5. Kwa hiyo nimekadiria kwa kiwango hicho, sijui kama utaona. Hichi tunaweka, hii ni nimekadiria kama mils ngapi? 2. Hiyo ni glycerin. Baada ya kuweka glycerin, naomba tukoroge, tuchanganye maji na glycerin. Kumbuka maji na glycerin vyote hivi ni maji. Sawa? Kwa hiyo tutachanganya, tutachanganya, tutachanganya mchanganyiko wetu. Mchanganyiko wetu kama unavyoona umeshikamana maji. Sasa hapo sisi nikikuonyesha hivyo utaona, umeona maji na glycerin. Kwa hiyo utakoroga tu, koroga tu vizuri kwa hata kama dakika moja mbili unakoroga. Baada ya hapa utakachoenda kukifanya ni kuweka aloe vera gel. Aloe vera gel yetu ni mililita ngapi? Tunatakiwa kuweka aloe vera gel mililita 3. Sasa mililita 3 bado hapa mimi kipimo cha kupima mililita 3 sina, ila nina hichi kijiko ambako kina mililita 5. Kwa hiyo nitakadiria. Tafuta syringe inakuwa na mililita kidogo. Kwa hiyo hizi mililita 3 nitakadiria tu. Hapa nahisi mililita 3 zangu zitakuwa zimekamilika hizo hizo. Kwa hiyo namimina kwenye maji yangu. Nafunika, naendelea kufanya nini? Kukoroga. Hapo sasa ukishaweka glycerin, I mean aloe vera gel, tulia kidogo kwenye kukoroga. Sawa? Utulie kwenye kukoroga. Ukoroge, koroga, yani koroga kwa utuo mpaka ichangamane glycerin pamoja na nini? Na glycerin na aloe vera na maji vichangamane, usione kama nani aloe vera iko peke yake, maji yako peke yake, glycerin iko peke yake. Vichangamane. Ukikoroga tu kwa muda mrefu utaviona vinafanya nini? Vinachangamana. Utaona tu wewe mwenyewe. Baada ya hapo tutakachokiongeza hapa, unaona vimeshikamana na unaona hata rangi imegeuka. Ilikuwa ni rangi kama maji, sasa hivi imekuwa kama maziwa fulani au kama aloe vera fulani. Umeona? Kwa hiyo utaendelea kukoroga tu. Baada ya hapo, kumbuka tunaweka mafuta mililita mingapi tulisema? Mililita 30. Kwa hiyo tutapima mafuta yetu mililita 30. Mafuta yetu mililita 30 ndo hayo. Tumepima mafuta yetu mililita 30 hayo. Tutamimina. Sawa? Mililita 30. Baada ya mafuta ya mililita 30 tutaendelea kukoroga. Sawa penzi? Tutaendelea kukoroga vizuri kabisa. Unaweza ukaona inavyokuwa. Umeona? Mafuta yanachangamana vizuri na aloe vera na glycerin. Unapata karosheni kako kazuri kabisa ka kutengeneza nyumbani. Haka karosheni kanakufanya ngozi yako ina grow, kanatibu chunusi. Kwa nini tunasema kanatibu chunusi? Kwa sababu hii aloe vera inasaidia kuondosha tatizo la chunusi, lakini pia inasaidia kugrow ngozi. Na kitu kingine, wale ambao wana matatizo ya kuungua kwa ngozi, wale ngozi zimeungua, makrimu, wanatumia krimu kali imesababisha ngozi kuharibika, Hii ni safi sana, inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo utaendelea hivyo, mambo yanakuwa burudani safi kabisa. Unaweza ukaona ilikuwa ni maji maji sana, lakini sasa hivi unaona kuna utofauti. Unaweza ukaiona ilivyokuwa na haionyeshi mafuta yako wapi, haionyeshi maji yako wapi, kama utaona. Sijui kama inaonekana, unaona?
Nikifanya hivi, si unaona haionyeshi mafuta yako wapi, maji yako wapi, inaonyesha imechangamana vizuri kabisa. Unaweza ukaona wewe mwenyewe ukawa shuhuda. Unaona? Hii ni lotion ya kutengeneza nyumbani mwenyewe, kujitibu ngozi yako na vitu mbalimbali, na imekuwa nzito. Unaona? Hii ni lotion kawaida kabisa, unatengeneza nyumbani na unatumia na unaona matokeo yake. Utaona matokeo yake yatakuwa ni mazuri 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 sana. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, tunaweka kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni perfume. Perfume yetu tunaweka milizi ngapi tumesema? Perfume yetu tunaweka milizi, ni sio milizi, ni drops kama utakumbuka. Ni drops 3. Sasa kwenye drops sina kile cha kuna vidude fulani hivi sijui vinaitwa vinini vile vya kuchotea hizo drops 3, lakini mimi hapa nafanya tu kukadiria 1 2 3 na kuzidi. Hizo ndo drops 3 tunazoweka kwenye perfume yetu. Baada ya hapo unaendelea kufanya nini? Kukoroga ili mchanganyiko wa losheni yetu uchangamane vizuri pamoja na nini? Uchangamane vizuri pamoja na perfume. Sio siri, inanukia vizuri. Nzuri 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 sana. Hebu itazame. Nzuri nzuri nzuri. Na ina harufu nzuri. Kwa hiyo utakoroga hivyo. Nadhani unaona. Hata nikiacha sio kwamba mafuta yatajitenga, yameshikamana. Kinachofanya kushikamana ni aloe vera na vinginevyo tulivyoweka, lakini aloe vera ndio inayofanya ifanye nini, ishikamane. Baada ya hapa, nadhani umeona losheni yetu imekamilika. Hii ni lotion ambayo unaweza ukaitengeneza, haina kemikali aina yoyote ile, ni nzuri kwa ajili ya matumizi yako nyumbani. Ukipata aloe vera ambayo ni aloe vera ambayo haija nini, haija, yani aloe vera mbichi pia unaweza ukafanya nini, ukatumia kuweka. Mpaka wakati mwingine, darasa letu la kutengeneza losheni ya kwako mwenyewe kutumia nyumbani limekamilika. Baada ya hapo, tunamimina kwenye chupa yetu kwa ajili ya kuhifadhi. Kwa hiyo tutakuwa tunatumia kupaka kidogo kidogo. Hii hapa unatengeneza tu kidogo kwa ajili ya kukusaidia isiweze kuharibika, kwa sababu hakuna kitu ambacho tumeweka cha kuzuia isiharibike. Then tunafunga. Kwa hiyo tukishafunga lotion yetu ndo kama hiyo unavyoiona hapo. Umeiona? Umeiona? Hii kichupa nimeuziwa kimekatika mfuniko. Sikuwa nimekiona. Kwa hiyo nilipewa hivi hivi, nimekuja kuona kiwa hapa nyumbani. Ya, nadhani kwa kifupi lotion yetu ndo hii kama unavyoiona hii hapa tuliotengeneza leo. Sasa hebu tujaribu jamani, kama unavyoniona mimi ngozi yangu hivi unavyoiona ndo hivi. Hivi ndivyo vitu ninavyotumia kupaka. Utaona na imimina. Tujaribu kupaka tuone. Umeona? Umeona? Umeona hiyo ngozi? Umeona inavyokuwa nzuri? Umeona? Kwa hiyo hata wale ambao kuna mtu ameniambia anaamka asubuhi anakuta amepauka sana, jaribu kutumia hii, utanishukuru. Utanishukuru sana. Ngozi yako itakuwa ni nzuri, soft, itapendeza. Itapendeza mno. Wale ambao wana matatizo ya kuungua ngozi, naombeni mjaribu majumbani hii lotion niliyoonyesha leo hii. Mnaiona hiyo? Ijaribuni. Then mtanipa nini? Matokeo. Umeona? Mtanipa mrejesho nyewe wenyewe kwamba mmeionaje.
Ijaribieni na huko majumbani kwenu, tengenezeni, mtaniambia kwamba mnaionaje hii lotion jamani. Na katika kuitumia, itumieni, jaribuni kuitumia, mtanipa matokeo. Nadhani mmeona wapenzi. Mpaka wakati mwingine, na kukaribisha sana darasani. Karibuni, karibuni, karibuni sana. Vipo vitu vingi vya kujifunza. Karibuni sana.